Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Woza woza woza.
Woza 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 woza.
Woza woza woza. Yeah. Loving that intro.
Hey, loving that intro.
Yes.
Woza bado still winning. Wale majamaa wengine waliendaga wapi?
Yes. Woza still winning.
Kuna wale majamaa walikuwa wanasema I don't like the intro. I think walipote.
Unajua ukisikia kitu sana unaizoea tu.
Woza still winning, Woza.
Yes. Woza.
Merchandise for Woza.
Yes, woza.
Yeah, Woza Woza. Mambo iko fresh kabisa. Majenzi mnaendelea namna gani?
Sisi mazee tuko best in the world.
Best in the world.
Sisi tuko tu poa.
Mko fiti bado mnapiga maozempi kama mjaanza? Juu unajua sasa majenzi ndio niliona wanaongea hiyo topic mbaya sana. Tusichana hatutaki kunaona.
Ozempic kwanza nimeona latest entrant amekuwa ni Sandra Dacha.
Oh, Sandra Dacha. Anakuanga amebeba tako. Si yule demu wanga na tako ingine na kaa tako.
Silprosa.
Si prosa. Sandra Dacha ni vile sipendi mambo mingi. Na naona ni kama unaweza nitusi, lakini siku moja ningecomment Dacha hiyo tako.
Akona kukudenja wewe usicheze.
Mwaga wanakuwa na kukudenja.
Kukudenja si ni mpoa wake.
Oh, ni mpoa wake. Kukudenja is eating things. Kukudenja is eating things. But any other person wa Ozempic?
Ozempic kuna mwingine anaitwa Lydia Wanjiru.
Oh, inafanya kazi, inawamaliza weight kabisa.
Inawamaliza weight lakini sasa vile matako nayo inarudi inakaa shepu.
Side effects ni gani? Side effects ni tako inapoteza shape.
Sasa wachana na kwanza shepu, kupoteza shepu. Hiyo ni moja. Unajua mbona sasa nini inaweza fanya tako ipoteze hiyo shepu ukikaa chini kama haijakauka?
Wow. Kwa hivyo Ozempic sasa unalala aje?
Si unalala tu, kulala si unalala.
Na sasa kama wewe ni mama wa ofisi, you need to go to the office and sit down. How do you operate your business?
Aya sasa.
Kama sasa tako tena hiki.
Nifungulie TikTok yako, nimesahau. Lydia anakuanga ameniblock mazi.
Oh, Lydia sasa mbona unaanza kublock watu?
Lydia Wanjiru.
Lydia una block watu wa Lydia Wanjiru. Lydia Wanjiru.
Ile unajua kuna siku aliwachananga na Frank Doso.
Lydia.
Unajua Frank Doso?
Frank Doso. Buda unajua, wacha nikuchanue tu. Wewe unanichanuaga kuhusu hao ma celebrity wengi sababu unajua sa miaka naye imekimbia mbaya.
Acha nikuonyeshe itwa Lydia Wanjiru. Sasa Lydia Wanjiru hajakuwa akikaa chini. Acha nikutafutie the exact video. Ati unajua Lydia anaambianga madem wasisettle for less average. Na yeye wakati waliachana na mpoa wake walirudiana.
Ai, ai, ai.
Anaambianga madem ukiachana na mtu wachane yeye.
Usirudiane naye. Wacha nione vile anakaa.
Ona sasa.
Naweza taka kuona sana vile anakaa chini. Nimesikia akae chini.
Ona shape, ona shape.
Oh, tako. Oh.
Hiyo ni shape.
Hii ni shape ya nani?
Ya hiyo haga, ya haga mpya.
Oh, hii sasa ni haga mpya.
Yes.
Okay, haga mzee. Haga mzee.
Acha nikuonyeshe older version.
Onyesha haga mzee.
Olders.
Hiyo ni haga mpya.
Hii ni haga mpya hii.
Oh, so nionyeshe haga mzee so that I compare because haga mpya nimeona ni kama ina shape poa.
Ai, wewe unasema aje sasa si haga mzee utaepa. Hiyo mpya iko tu sawa.
Oh, hebu nionyeshe haga mzee basi.
Sasa hii sijui kama atapinduka kwa hii video. Wacha ningoje nione kama atapinduka ndio uione vizuri. Sababu hiyo ingine nayo umeona atuka sexualize ako kenyewe ndio kametuwekea matako.
Kama tuwekea tako si mbaya by the way, si mbaya. Kama dem ako na tako acha aweke. We want to see the tako.
Kama hii iko. Sijui mbona acha sipati picha mzuri ama itapatikana. Lazima ipatikane. Lydia. So alienda wana kakati kitambi, muangalie tu vizuri. Unaweza scroll tu kwa zile picha amesimama.
Lydia, anaitwa Lydia Wanjiru. Lydia Wanjiru, kako sawa. Inaonekana alikuwa na tumbo. Ni hiyo tumbo ilikuwa inamsumbua.
Alienda akatoa tumbo.
Oh, hii tumbo ilikuwa inamsumbua. Why didn't she go to the gym?
Sasa unajua Ozempic ni easy version, ni easy way out tu.
Okay. Naona she was really, really big. Long weekend planned Kiivana, but uko past the age of wasting a sin. Okay. Oh, she's past the age of wasting a sin. Oh.
Wasting na hata anakuwa na waste hiyo time sasa. So unaona sahi sasa ndiye ako na kiuno cha nyigu.
Okay, ukiwa single. All right.
Aya sasa acha nikutafutie zile zenye.
Hizi alikuwa dem mkubwa. She was really big, si ndio?
Sasa rudi hivi juu sasa, utaona zile zenye ana struggle kukaa chini. Ziko tu hapo
Hebu nionyeshe juu mimi nimeenda chini nikaona tu ni zake akiwa mbigi mbigi. She's a really big girl.
So unaona hata kichwa.
She's a really big girl mzee.
So ndio hii. Usa ni yeye. Hapa sani akikaa chini. Kuna mpaka nini?
Okay, how I sit with my BBL pillow 5 weeks post operation. Wow. After week 6, I'll sit with my new nyash. My God.
Oh my goodness.
Jesus Christ.
With my new nyash.
Na sasa she has to be single.
Single?
No, she has to be single.
Single.
Buddha. Sasa si basi inakaa jamaa amekuwa na njaa sasa miezi 2.
Ai.
Sasa kama haezi kaa chini na unajua sasa juzi nilikuwa nakwambia kuna wanaume wale unashika sasa haga.
Si ai.
Hauwezi shika ikiwa na BBL hivi.
Ni vile sasa akona Kinuthia.
Oh.
Akona kafukusu. Si muangalie tu hapo.
Because when it
Anaitwa Frank Doso. So huyo enda IG.
Frank Doso IG.
Naitwa Frank Doso.
Because hakuna vile unaweza niambia ati umeenda miezi 3 haujapatia mzee mali na ati bado ni mzee. That is not fair.
Frank Doso.
Kama haezi kaa chini amekuwa akigongwa namna gani?
Doso.
Frank Doso.
Inaonekana hata saa hizi Frank anangoja tu matako ipone.
Frank amewekwa sana. Hapana, huwezi weka matako miezi 2. Frank Doso nimemuona na jaba. Ndio maana anakula jaba. Ndio maana ako ndio huyu.
Ah, wewe toa jaba. Usi sasa ni nini jaba imefanya?
Ai.
Ni nini sasa jaba imefanya?
Hii video hata ile kukasirika amekasirika. Hii video ako kwa klabu anaangalia tako zingine zote. Anaangalia hizo matako.
Anakumbuka kwa na matako fake mazee.
And then sasa since he's famous na watu wanajua dem yake, wanamwambia ngoja BBL ipo.
Ngoja matako ipone bana. Mazee Frank jo.
Ay, ay, ay. Do you believe this is Frank Doso? Ay, ay, ay.
That is Frank Doso.
Frank Doso, hiyo video nakwambia nimekuwekea hapo chini. Mimi nakwambia ako mogoka ile mogoka anakula. I understand. Unajua, I will never judge someone nikiona kwa mambo yake online because I don't know what they are going through.
Si umeona sasa what is going through. Sababu sasa ujue huyo dem yake attitude tu yake ni mbaya.
I see what is going through.
Yake tu towards people. Ukisikiza hata zile ye ndasema ye ni feminist. So acha hata sijui acha hata niwekeaje. Saizi hapa kama kuna mengo katikati ya boy na dem, yeye atakuja, unacheki wewe labda vile unaweza taka kujua shida iko wapi. Yeye already pengine si pengine yeye asha pick side. Ona?
Pick side, by pick side unamaanisha ni wale they ni gender based opinions.
Kitu kaa hiyo.
Sasa mi watu wenye
Alafu sasa ni wale mademu wenye wanatraingi kukaa kama ako too perfect, ni kama anabongesha bongesha mademu, ukisikia zile vitu zenye anawachapia because yeye mwenyewe unajua anawachapia tena anakuja anazifanya. Sababu tena yeye na Kibe ni basically the same, basa yeye ni Kibe mwenye anafanya zile vitu zenye ameambia watu asifanye.
Okay.
Ni kama sasa uone Kibe ameingia, ni kama sasa uone Kibe ameingia kwa marriage.
So kwani alikuwa amewambia mademu asifanye nini? Yes, utashtuka.
Unacheki ana admit anadinyana, lakini marriage amesema hawezi ingia. But huyu dem ameambia mademu wengine, ni aje mtu akikuacha usirudiane na yeye, yeye na yeye aliachana na Doso, ghafla binvu washakuja wakarudiana.
Oh. Basi she's confused. Unajua mimi naambiaga madem wengi, very many women wanasikiza advice from broken women.
Hivyo ndio ako confused.
Unajua you're not supposed to take advice from someone who is broken. You're supposed to take advice from someone who healed themselves. For example, mtu kama mimi nikikuadvise ukitaka kama wewe ni mlevi, unajua sasa hii ni personal, si ati ni kitu nafanyanga kwa podcast mahali penye tumeongea, but if you're struggling with alcohol, we can have a personal conversation because mimi nilikuwa hapo, nimeheal na I am not bitter about people who take alcohol.
Alcohol.
Hautakuja kusikia nikisema ai mwanaume unakaa chini unakunywa pombe, hiyo ni ujinga. Hutakuja kusikia nikisema something rubbish kama hiyo because it is not my problem nilishaisolve. Lakini sasa mademu unapatanga huyu dem alienda akadinywa kule alidi na akahatiwa, unaona? Na wale mademu wengine they are in happy relationships, hawakukuwa lakini sasa akitoka kule anaanza do this to men.
Akili. Aya.
So unashindwa which men? Which men are you talking about? Unajua?
Na.
Which men? Because wale wanaume wamekudinya sisi hatuwajui. We don't even know this man you're talking about. Show us an example of this man never do this about. Unajua kama wangekuwa wanafanya content yenye dem kama huyo anasema this man fucked me for 6 years and dumped me. Any other girl usikubali kukatiwa na huu mwanaume. I would Support that content, unajua, because at least mademu wengine watajua out of all men huyu ni hatari. Lakini ukienda useme ati men are dogs, I'm telling you what I have seen, these other girls wako happy relationships, they have seen nothing, eh?
Acha nione kama naweza pata an example of a video akibonga. Najua most likely, nisaidie tenje na sawa hii yangu siwezi mpata.
Hii yako nini?
Lydia Wanjiru jo.
Ndio hiyo, hata TikTok unaweza tingua hapo tusikie akiongea, because I find it hata wanaume wenye wana go all out on females, like wana generalize, unajua wanawake wanakuwaga namna hii, sijui these bitches. Hiyo pia niko na shida nayo. We kama dem alikuhurt, ulihurtiwa kivyako mzee, ichukue tu kama mwanaume. Ndio alikula pesa yako yote na hakukupatia senye, kubali tu.
Aya, acha tusikie. Acha tusikie yeye anaweza kuwa anaongelelea nini.
And ladies, listen. Haven't we learned enough time that men will always choose themselves? Men will always do what is good for them. A man will leave you ukiwa 9 months pregnant, ama hata ukiwa hospitali unamzalia mtoto wake. Atakuacha, ataenda. Actually, acha niwe kwa upendo mnione vizuri, ataenda. And you know, sometimes we see these things online, like Kit Kiari alituambia some time back, na ameshi kutuambia, men are in competition with you. You who they are dating, you who ni sister yake, you who ni mama yake, you who ni bibi, a girlfriend or whoever. Men will always, always want to have what you have. How many times have a man come into your life? Umempea everything, umekuwa the most faithful, the most loyal, umemprovidea, umemfanyia hizi vitu zote, and they leave. The moment
Sasa unajua hii video hii hata ndio ilifanyanga akani block. Sababu mimi nilimuulizaga, sasa wewe una compete aje na mdem? Like sasa wife wako mna compete nini?
Si nimekwambia she's confused.
Dem yako mna compete?
She's one of the ladies wenye wako confused. And it is very unfortunate that a lot of young girls wanachukua advice from people who are confused, people who don't know what they're talking about. Mimi kama mwanaume, I know my position kwa de. I know, mi si need mwanaume anikalishe chini ati be this to be. I know my position kwa maisha ya dem. Na dem pia anajua position kwa maisha ya mwanaume, maisha ya mwanaume. There's no competition, there's nothing.
Ati sasa what they have.
So kama wewe mwanaume ukipata dem, unaona vile mwanaume ukatia dem, the first thing that moves a man towards a woman ni looks. Any man, hakuna mwanaume anaangaliaga tabia na noki dem, unajua hivyo? Wanaume wote unapataga maybe unapenda ka dark skin, maybe unapenda matako, maybe unapenda matiti, as in whatever you like, huu dem akona. And then from there unaanza kumkatia. So tabia inakujaga ukisha mkatia. So ukimkatia, kuna mademu anaingia box na siku moja, hiyo siku umemkatia ndio unamkula. Kuna mademu anaingia box after mwezi moja, after mwezi moja unamku. Ukishamkula unaanza kujua tabia za, because mademu wengi sasa she is free, unajua, anajua yeye ni mtu wake. So pale katika pilka pilka ya tabia ndio watu wacha. Majamaa wanakuambia, jamaa kwani hujui umanzi nini? Buda jo, nakwambia jo, hii area jo. Sasa ndio unaanza kuchanuka, manzi hapa ni ya.
Ni hatari, ni hatari.
Yes. So hakuna mse uachaga dem because she was ugly. Inakuwaga ni always the behavior.
Acha tuendelee.
you don't have any more to give them, they leave. How many times has Millie Odhiambo ametuambia be a bad girl? Na mjasoma ile kitabu ya Men, Why Men Marry Bitches. Guys, if there's a book, listen ladies, if there's a book that will change your trajectory about relationships, it's that book. Men, ushaona mwanamke anakaa tu, yani huyu.
Hebu pause hapo. There's no man who marries a bitch. So unaona?
Hiyo books hizo ni zile book.
So hiyo ndio sasa hizo ndio ushoga sasa zile mademu fuata. There is no man. Wacha nikurudie. There is no man who marries a bitch.
Na mpaka ana quote Mabona, be a bad girl.
Hakuna. Mwanaume anaweza akamarry dem bila kujua tabia ya. Lakini once ashajua she is a bitch, atamwacha. Whether wataenda kotini, whether watapigana, but atamwacha. There's no man who knowingly marries a bitch. So hizo vitu zenye anaongea, it is pure rubbish. Unaona? Because mimi hiyo time yote nimekuwa na mama. Si nimejua na watu wengi wako na mabibi. They all have the same qualities. Huyu bibi yangu anapikiaga watoto, anaenda kanisa. There's no man mwenye ukaaga chini anasema bibi yangu unajua nikifika kwa nyumba sasa uanga anatoka ananiachia watoto anaenda bar and then anaanza kuvuta shisha and then atarudi saa 8 usiku. There's no man with that kind of story. There's no man who marries a bitch.
So huyo ndio bad bitch sasa huyo.
Sasa yeye she has believed an illusion. Kitu yenye women who are broken keep saying. Unaona? Because you believe you're a bitch, you'll get a husband. So you are like, men marry. There's no man who marries a bitch. Mtu asikudanganye.
There is no man. Wale wanaume wamemarry. Wewe si ulisikia Kibe vile alisema? Alitoka kwa marriage vile alijua anacheze. Wanaume wengi wako hivyo. Mimi nilitoka kwa marriage. Once unaona hapa hivi ni ujinga, they walk out. There's no man who marries a bitch. As in ile knowingly, wewe unaweza kana bibi mwenye unajua watu waga wanagonga. Wewe kama mwanaume tu unakuja jioni na unajua hiyo mtaa watu wanakuambia, "Hey, jamaa manze, hii kitu yako imegonga gongwa hii street."
Ai.
Unaweza kana hii kitu.
Si hata chance nilikwambia ni kuhetokera tu. Ni kuhetokera kama tumeenda.
Kuetokera ukienda.
Kama tumeenda sana haya.
Mbaya, yaani hata wewe unataka kuwa rafiki yake, but they have the best men. Wanaprovidiwa kila kitu, wanapewa kila kitu wanataka na huyu mwanaume. Have you ever asked yourself why? Men love to keep hand. Men love to know that you can live anytime. You can get anything you want in this life without them. And I don't know what the thrill is about. And I hate even talking about what men like and what men don't like. But unfortunately, we have to live with them. So you have to know how to live with them. So when I say, as long as you're dating a man, always look out for something better and never be afraid to live for the something better. Because let me tell you something. Unaona boyfriend yako anakuambia, "I'll never leave you, you're my world, I'll give you anything you want." The moment amepata a better woman, oh.
So unasikia anawaambia mpaka waache wapoa wao.
Yeah, I understand it now. It is very unfortunate for the girls because there are girls who are innocent, girls who are good. Na watabakiwa na mademu wa round hii wanacheza. Unajua, when you listen to my advice is dem mwenye ako 20, let me put it at 20. 20 ndio wanaingiaga kole wengi. College ndio mademu wanaanza sasa kuwa she can say she's in a relationship because she's 20, she's in college, ana study for a career. So mademu wenye wako 20 years, let me put it from 21 to 24, wako na very little knowledge about how men play the game of love. Na dem kama huyu naona ni dem mature, ako na a lot of experience. Maana mwanaume atakuacha na mimba, mwanaume, she has a lot of experience. So ule dem mwenye ako 20 atachukua information ya huyu dem without the experience, and then ataingia in a relationship akijuaga wanaume ni waba. So anaingia in a relationship akiwa difficult. Unajua ni wale madem ni kama, sijui nikuelezeaje, ni wale madem ni kama ako difficult, ni mtu wako lakini anakaa akikusomea, "You have to do this for me, this is how a man is supposed to behave." So unaelewa hizo vitu. So ule jamaa atamgonga na amsa usao dem ni myang, si ako 20, aende college si, because amechukua tabia za huyu, but she's forgetting she's young. She's young and this guy is serious with her. But akileta hizo bitch behavior, unapata huyu jamaa mwenye amemkula kole amemwacha, ule jamaa mwenye amekula amemwacha, ule jamaa mwingine alimkula alimwacha, because now she has the behavior of a woman who has had sex with 100 men while she has not had sex with 100 men. So she's behaving in this way. So eventually huyu dem, since alifuata hii advice, ana end up kuwa kama huyu, sababu yeye pia ata end up kusema, "You know, men are like this," because atadinywa na asarewe sababu amefuata advice ya mtu mwenye ametuparada. Sababu si unasikiaga ukifuata kipofu unaingiaga tu kwa ditch. So hivyo ndo wanafanyia mademo. It's a very unfortunate. Na mademo wadogo wataendelea kuchezea na wanaume. That advice yenye wanawapatia ni counterproductive, because wewe unafikiria wanaume waoni hiyo content?
Wanaicheki.
Wewe unafikiria ukiadvise madem, "Men are like this," unafikiria wanaume waoni?
Si hata sisi hata ndio tunaiongelea sasa.
Wanaume tunaiona na tuko, "Okay, this is what they are talking about." So jamaa akikuja pale atajifanyisha, "I'm not like other men." So unajua,
Kumbe saa ndio the other men.
men are dogs. How can you not give a girl fare? And then ampatia fare, anamdinya, anamwacha. That's how it goes.
Sasa tukirudi kwa hiyo story ya BBL ndio ujue vile ni rampant. Kuna ude mwingine ako hapa, cheki. Huyu unamjua, huyu ni comedian huyu.
Huyu
Watu wengi basi wanaifanya. Huyu ni comedian anaitwa Naomi Kuria.
Naomi Kuria. Naomi Kuria naona.
Zima kwanza music. Inaweza kuwa music.
Naona tako ameweka tako lake pale.
Si unaona?
Amefanya hii video yake mpya. Let me see.
Ebu umefinya gani? Ah, sio hii. Acha nikuonyeshe. Hii. Hapa
So hiyo ndio anaonyeshana tako la tako. Okay, yeye pia anatembea manzee. Amewekwa tako, tembea pole pole BBL. Tako limewekwa pale.
Hiyo ni nini ametag? Hiyo hapo chini? Hebu press tuone. Numes sijui Aesthetics.
Ni Aesthetics Kenya.
Inaweza kuwa ni hiyo, hebu angalia ni duka gani hiyo.
Ni hiyo tu ya matako, hakuna ingine. Ni hiyo, si unaona?
Wekwa matako hapa.
Sasa ukienda kwa hiyo Numi Aesthetics unachagua tako yenye unataka.
Oh, wako na mpaka chati ya matako.
Si uko na shapes?
Ai, hebu hizi matako.
Ai. Check hizo shape. Yes, sijui amechagua gani.
Inaitwa E A.
Umeona hizo mashape za hizo matako za nume
Frontal liposuction.
Oh, hiyo frontal sana ile ya pale mbele kwa sambusa.
Oh, hii sahani hapa kwa hapa sasa hapa kwa kitambi.
Kwa sambusa.
Unatoa toa. Oh, hebu acha nione rates. Si tuone kama tunaweza ona rates.
Angalia rates because sasa unajua ukienda kukatia manzi lazima ukuwe unamwambia I can afford liposuction. Ama ni gani?
Liposuction. Hawana nini?
Hawana rates.
Hawana rates. But unasikia vile wanapiga advert. Ready for your holiday glow up? Start now. Don't wait for January.
Shape that ass.
Your next transformation appointment is just one call away. Get a flat tummy in only, guess how long?
How long?
3 hours.
Hey.
Healing period 7 days. Kwa hivyo unahitaji tu 7 days 3 hours kukuwa uko sawa kabisa. So hiyo ndio hiyo duka ya matako, hiyo duka Naomi Kuria alikuwa. But yeye ukiangalia, so unaona sasa hii ndio kitu inambamba sasa. So unajua kanaangalia hii video.
Lakini manzee kametoa hiyo kundu mzee. Lakini huyu si unaona at least amekaa chini, so she's amekaa chini.
So unajua hizi ni vitu watu wanaenda. Sasa ukiangalia hivi biashara ya matako walifanya huko Mei ama April.
Hii naona at least huyu amekaa chini.
So hii matako ni kupona, imekuwa ikipona.
Yule mwingine ndiye alikuwa ameshindwa kukaa chini.
Ule alitokelezea teke kabla apone.
Ah, mimi sasa, mimi wacha nikwambie, mimi kama wewe ni demu yangu ende hizo makue kwa matako, maximum I can give you is 3 weeks. Kama haijapona for 3 weeks. And I think Babu Owino, wewe ndio a young legislator. You need to go to parliament and pass a law. This should be grounds for divorce. Unaona? Bibi akienda BBL amalize wiki 3, it should be grounds for divorce. Na isikizwe kotini. Why did you divorce? Your Honor. Mimi nilikaa wiki 3. Nangojea matako ikauke. Mpaka nilikuwa nampeleka kwa jua namwambia lala hapa matako ikauke.
Unajua shida hiyo matako kukosa kukauka. Wewe unaweza dhani imekauka, alafu ukuje kuweka effort irudi square one.
Yes. Bas. Na unajua sasa tena ikikuja kwa hii story, vile nilikwambia, watu kama sisi wale we follow the Luhya book of sex, we cannot marry this kind of girl.
Na ukiweza ushike itaruke.
Sasa si hiyo ndio kitu nakwambia, because the Luhya book of sex, sex is not for pleasure mzee. Ile kwanza mtu anakula, nimekwambia ngoja ukali kwanza ni chisi yake.
Nakuja.
Unakula dem niko nataka kumuua mzee. Jirani anauliza ni nini inaendelea huko? Inaendelea huko. As in the Luhya book of sex ni ile rough sex. By the way, unajua kuna mademo wanapenda rough sex, unajua hivyo? Kuna mademo wako na fetish ya wanataka kuspankiwa, unajua kuspankiwa, pai, tako inapigwa mpaka inatoa jasho kwa ukuta.
Wako. Ni nyonge.
So maybe huyu guy amezoea hizo rough sex na tako ijapo uspank uone imeruka kwa mgongo, unairudisha na mkono. Sukuma kwa mgongo. Kuri yako hapo anakuuliza, babe, what's up? Unamwambia, no, it's just a small problem. Unarudisha tako.
Matako imeraruka.
Matako imeraruka kwa mgongo. No, unajua anaweza kuwekea hiyo lawama, anasema I had a BBL. And then my
Lakini majaji wanajionea makesi. Sasa tatua kesi ya matako.
Ai, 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 mimi,
Mimi watu wakae tu natural. So unaona vile demo FB anaweza.
Demo FB kale kake ni kadogo kazuri tena ka black.
Mbaya. Kadogo.
Eh?
Size ni relative. Mimi naona hiyo size iko tu ni kubwa.
Asina sema ni ka petite yani.
Ni kubwa tu hiyo size.
Ni ka petite mzee. Demo FB ni petite.
No. Mimi kwa macho yangu, aje mimi ni kitu mimi macho yangu inaona.
Oh.
Mimi macho yangu inanionyesha ni diva.
But tupatie maoni yako kuhusu ma BBL vile unaona zinaendelea pale.
Yes. Kuhusu matako.
Kuhusu matako. Sasa this topic is all about matako.
Matako.
Na najua kuna mademu wengi sana wanasemaga you are man, you don't understand. Of course we don't understand. Ama ni hebu unaelewa.
Me I don't understand.
Me I don't understand anything. The only thing I understand is it should not take so long.
Na unajua, funny enough, mimi hata sasa si understand hata mbona inafanywa, juu hata sitaki ifanywe. Funny enough ujue ama demo asi hata Pritty Vishy pia yeye aliyekaa matako.
Oh, Pritty Vishy kako sawa.
Yeye pia alienda akatoa hizo nini. So yeye ujue Pritty Vishy pia na ama demo wote wana influence mashauri. So saizi kuna shauri ako mahali form 3, form 4 anatandika githeri ka nonsense. Anajua akifika campus ataenda afanye BBL.
Hata akinona ajali.
Na iko na limit. Hiyo kitu kwanza naweza taka kujua.
I have no idea. It is a new concept. It is an American.
Unaweza toa hadi how long?
I don't know. We haven't lived long enough to see the side effects. Hatujaona watu wenye wana come out kutuambia, like tattoos, we already have seen people wana come kutuambia about skin cancer, unajua.
The dangers of tattoo. So umecheki ma online?
Oh, BBL haijakaa sana.
BBL, sijaona videos where women are talking about dangers za BBL, but I saw Machaji na Manyonyo akisema kuna mmoja US alilipuka. Ulicheki?
Oh, haga ililipuka.
Ile alilipuka siku ya wedding. Unaweza endelea na hiyo mboka.
Ngori.
Ililipuka kwa wedding.
Ngori. Lakini unajua Ai, unajua mimi hata mpaka saa hizi mi nimestick tu kwa ile example umeniambia, istick kama mko mechi.
Unaweza sema you don't sasa, huwezi sema I do.
Wewe niambie utaprove aje koti ati si wewe ndio ulipasua hiyo matako.
Si wewe ndio ulipasua hiyo matako. Na wasichana kama unajua umeweka matako.
Ngoja kwanza ipone.
Hata wacha ngoja ipone. When we are dating, first date, please tell me this is not natural. Juu mimi nimesema mimi mkono yangu ni ile Ile ya Walunje.
Ya Walunje.
Ile jirani anauliza, unauza kitu gani wewe, ishi kwako. Unaendelea na so I don't want to have scenario mahali penye tako imetoka huku hivi chini kakuja mpaka kwa magoti. Namwambia baby umefura mguu, ananiambia si kufura, hiyo ni matako. Sasa hiyo nini? Yes, I don't want that kind of scenario. Dem aseme mkianza kudate siku ya kwanza, Rapcha ukae ukijua
Hii matako si yangu. Na pia kama lazima uwekwe matako, usiekewe getu. Unajua unaweza pata tu hapo hivyo ile area uligrow. Wameweka hapo hivyo Wajambi maternity. Wajambi, inaitwa Wajambi nini?
Clinic.
Wajambi clinic.
Clinic.
Number 1 tu atengeneza matako.
BBL.
Matiti au BBL.
BBL.
Matiti kila kitu.
But tupatie maoni yako kuhusu matako, kuwekwa matako, kuongezwa matako, matako kulipuka pamoja na matako kutoka ile position ambaye iko.
Yes.
Wacha comment hapo hivyo chini. Ruka Mtaani TV Kenya.
Yes.
Nafanya same same thing, subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapo hivi Chizzi Podcast. Tuonane on the next video.
Wagwan.